والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله. الآية. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Fa inna taqwa Allahi yujibu al-khuluda fil janna, hakika huko kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo linamwajibisha mtu kukaa milele peponi. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani takatifu, hakika si nyingine huyo sheitani kwa huo ulevi anataka kuingiza kati yenu uadui na utukivu katika pombe na kamari, na kuwapinga nyinyi na utajo wa Mwenyezi Mungu, na vile vile kuwapinga nyinyi na sala. Fahal antum muntahun, basi nyinyi si muwe ni wenye kukomeka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tukomeke kwa sababu ni jambo lenye madhara. Aya hii na tunairudia tena kipande kingine kinachosema qu anfusakum, okoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na watu wenu pia muwaokoe na moto. Maudhui yetu ya leo ni kuunganisha na maudhui iliyopita katika wiki iliyopita, inatuambia KUUNGA MKONO IMEBIDI, MUNGUKAA HAUSTAHIKI. KUUNGA MKONO IMEBIDI, MUNGUKAA HAUSTAHIKI. Kwa nini tuseme KUUNGA MKONO IMEBIDI? Yafaa wanadamu waunge mkono kuzuia uchafu, waunge mkono kuiunga haki, waunge mkono katika taa. Na haya siyo ati yamekuja katika akili tu mimi nikayasema, yametokana na khutba ambayo ni khutba maarufu sana ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kufariki dunia na kuacha masahaba wake nyuma, ikawa mwenye kutawalishwa ni Abu Bakri awe khalifa wa kwanza. Kwa khutba ya Abu Bakri inatuelekeza sisi tuwe ni waungaji mkono katika haki, kumuunga mkono anayeongoza katika jambo la haki, kuitafuta haki, kumuunga mkono anayekataa ubaya ili tuondoke. Pia hili yafaa tuunge mkono. Asema Abu Bakr, lamma wuliya al-khilafata, alipotawalishwa ukhalifa baada ya kusimama mbele ya umma, akasema akimshukuru Mola na kumsalia Mtume. Baadaye akanadi, hebu yapime haya maneno ya Abu Bakr.
Ayuha nnas, enyi watu, inni qad wulitu alaikum, hakika mimi Abu Bakri nimetawalishwa kwenu nyinyi, niwe kiongozi wenu. Walastu bikhairikum, wala mimi si mbora wenu. Angalia maneno yalivyokuwa mazuri, angalia maneno yanayompa raia hali ya kuridhika, ahisi kwamba nimepata muongozo. Walastu bikhairikum, wala mimi si mbora wenu. Unyenyekevu. Fa in raaitumuni ala alhaqi, munionapo katika haki, faainuni, nisaidieni. Kauli yatoka kwa kiongozi inaangukia kwa raia. Hawa ni maswahaba walotolewa khutba kama hii, ambao walikubali na wakaiunga mkono. Lau lingelikuwa halipaswi na wakalikataa hili, na sisi ingelikuwa mwongozo wetu, kiongozi akitoa sauti ya kufanya haki tuamue tuseme hatutaki. Kiongozi akitoa sauti ya kukataza munkar na sisi tukasema hatutaki, kwa sababu tunawaiga maswahaba walikataa. Lakini ikiwa maswahaba walikubali mbele ya Abu Bakri, mbele ya halaiki, wakaliunga mkono walipoambiwa fa in raaitumuni ala alhaqi, munionapo katika haki, faainuni, nisaidieni. Meseji kama hii huwa ni mzigo na jukumu liliyoatiwa raia. Wakikataa kumsaidia, jukumu lile litaangukia mabegani mwao, na wana jukumu raia mbele ya Mwenyezi Mungu wasipomsaidia kiongozi wao katika haki. Kayasema haya ya kuwa fa raaitumuni ala alhaqi, munionapo katika haki, faainuni, nisaidieni. Mutamsaidia vipi? Akiwaambia twendeni tukaondoe, twendeni tukaondoe, twendeni tukaweke, twendeni tukaweke, hakuna kurudi nyuma. Wa in raaitumuni ala albatili, asema Abu Bakr, na munionapo nikiwa katika batil, fasaddiduni, niongozeni, nirekebisheni. Pia hili ni jukumu wamepewa raia na kiongozi kama huyu, kwamba lau watamuona kiongozi amekwenda kombo, wasimuelekeze. Wamebeba jukumu juu ya mabega wao kwa kunyamazia kule kwenda kombo kwa kiongozi wao. Wa in raaitumuni ala albatili fasaddiduni, munionapo katika batil nirekebisheni. Asidqu amana, ukweli ni amana na ni uaminifu. Walkadhibu khiyana, na urongo ni khiana. Asema Abu Bakr, ukweli ni amana na urongo ni khiana. Kisha akasema wadhaifu fikum, dhaifu kwenu nyinyi, qawiyun indi, kwangu mimi ana nguvu, hatta akhudha haqqan lahu, mpaka nimchukulie haki yake nimregeshee. Iangalia khutba inavyoleta matumaini kwa raia, namna alivyoizungumza Abu Bakr. Wewe raia dhaifu uliyepokonywa haki yako.
Na mwenye nguvu, asema Abu Bakr, walqawiyu fikum, na mwenye nguvu kwenu nyinyi, indi dhaifun, kwangu mimi ni dhaifu. Kawiyi gani huyu aliyekusudia? Kawiya anayetembea na madhlama, anayedhulumu watu, kuchukua haki za watu. Abu Bakri asema maadamu ni haki, indi dhaifun, kwangu mimi atakuwa dhaifu, hatta akhudha haqqan minhu, mpaka nichukue ile haki ambayo si yake niipeleke kwa mwenyewe. Maneno haya matukufu aliyoyazungumza Abu Bakr, mwangalieni asema nini baada ya kubainisha namna atakavyoishi, akawaongezea uzito wahisi kwamba wao wanaye kiongozi na wao ni muhimu kwake yeye. Akasema atiuni, nitiini, ma ata'tu Allaha fikum, pindi mimi nitakapomtii Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, nitakaposimama kuamrisha jambo litakalokuwa ni toa kwa Mwenyezi Mungu, basi na nyinyi munitii kwalo. Asema maneno haya Abu Bakr radhiallahu anhu, akasema fa in asaitu Allaha wa rasulahu, kwa sababu kwanza amesema atiuni ma ata'tu Allaha wa rasulahu, nitiini mimi nitakapomtii na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na nitakapomuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fa in asaitu Allaha wa rasulahu, nitakapomuasi Mungu na mtume wake, fala ta'ata li alaikum, hakuna taa ambao mapasa kunifanyia. Maneno mafupi, khutba iliyokuwa fupi, mpaka akawaambia pia wala watu wasiache jihadi, kwa sababu yoyote atakayeacha jihadi au kaumu ikiacha jihadi, basi Mwenyezi Mungu atawapiga na unyonge. Sasa khutba hii kwa leo ina nini? Leo lililoko ni hili fujo na vuguvugu na hii tabu, kama kwamba watu waona wameangukiwa na jabali, kwa kuwa tangazo limetoka MUNGOKAA ni marufuku, kuna watu wana tabu. Lakini khutba ya Abu Bakri yasema nisaidieni, ikiwa kiongozi wenu amesimama akasema kwamba hili halifai kuwepo, na sote twakubaliana kwamba katika haramu zinazotendeka na uchafu ulioko katika taifa letu, hili ni moja. Ikiwa hili kumepatikana uwezo wa kuondoshwa, basi kutoke msaada wa kuungwa mkono aliyepiga marufuku, tushirikiane sote tuliondoshe, tushirikiane sote kulikataa lisibakie jambo kama hili. Na wanaofaa kuchukua majukumu la kulizuia hili la marufuku liwe litadumu lisirudi tena, marufuku iende moja kwa moja. Kwanza tunawaambia ni wale wafanyakazi wa kaunti, ikiwa ni wabunge wa bunge la kaunti, hawa ndio wa kwanza ambao wafaa waonyeshe msaada wao kusaidia hili libakie, wapitishe na wao, wapitishe katika bunge lao, wakatae kabisa, isiwe wengine atakuwa wajivutavuta nyuma, manake wana ujanja wao.
Mtu aweza kujipa kijisababu asije kamwe katika siku ya kujadiliwa jambo kama hili, aseme hata sikuweko mimi, pengine iwe namba haikutosha ya upitishaji. Watu wa kwanza ni wabunge wa bunge la kaunti, ndio ambao wafaa watoe msaada mkubwa wa hili marufuku. Watu wa pili ambao wafaa watoe msaada wao ni wafanyakazi wa kaunti. Wao ndio wenye kuzunguka katika mitaa, wao ndio wanazojua area tofauti tofauti na wanatumikia kaunti. Wasiwe wanayoambiwa ofisini, wakitoka wanayoyafanya ni mengine. Manake twajua tabia za Wakenya. Yeye aweza kuambiwa jengineje ofisini, lakini akienda mahali akidondolewa kidogo tu, akipewa kidogo, basi jambo litaenda vile vile. Kule asa, kuko sawa huko, lakini ashatia chake mfukoni, ambia jamani, endeleeni na shughuli zenu. Wafanyakazi wa kaunti nao ndio wengine ambao wafaa kutoa msaada wa kulifanya hili la marufuku liwe litakuwa la marufuku kweli. Wengine ni wamiliki wa majumba na milango ya maduka. Wewe kama Muislamu, hata kama si Muislamu, nani asiyejua ulevi ni haramu? Kataa. Lakini tunao wengi khamsu salawati wametoa majumba yao, najua ni uchungu, lakini iweje hapa pakusemwa haki jamani? Wate uchungu uwe uchungu, lakini ukuivishe. Wewe wa mtu wa hamsu salawati, kisha kiwe kipato chako cha haramu, sala yako imekufanya nini wewe? Wewe juzi watoka katika Ramadhani na ulikuwa funga ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini mlango wa nyumba ya duka wauza miraa, pengine wengine ni tembo, na wewe Muislamu wapokea kodi ndani ya Ramadhani na ulikuwa umefunga, na kila siku wapokea. Wengine ambao wafaa kutoa msaada kama huu, marufuku idumu, ni wamiliki wa majumba wenye milango ya maduka. Usije kusema mimi sifanyi, mimi ni yeye, lakini ujue hiyo ni haramu, upende usipende, tushakwambia. Wengine ni wananchi wenyewe waraibu. Jamani, Mungu katuambia fahal antum muntahun, hamuwi ni wenye kukoma. Mungu katuambia fajitanibuhu, epukeni. Basi haitoshi, na leo msaada huu umekuja, huwa imekuwa ni rahisi bwana, basi kuyatafuta mtabu, afadhali ni aashe, nishapata njia ya kuacha. Uache wewe mwananchi, komeka, uache moja kwa moja. Hii ndiyo itasaidia hii marufuku kudumu. Lakini ikiwa tutakuwa watu tusokuwa na maana, pengine tutafute njia ya kutia kwa njia nyingine, vijinjia vya root panya hizo, sijui vinjia panya, kutia miraa ili watu watafune. Wako watu wataona bwana, biashara sasa imepata njia nzuri, biashara imenoga. Yaani wale ambao watakuwa na vinjia panya watapata kuyauza kwa bei ya juu, na wengine watakuwa ni Waislamu wanaofanya hivyo. Itakuwa hatujasaidia kusaidia kiongozi katika kufanya haki, kusaidia kiongozi katika kuondoa munkar. Nyinyi hamuoni tunavyotukanwa? Nyinyi angalie tu watu wanavyojitoa katika mitandao, wanavyotusi. Kumetukanwa gavana mwenyewe takataka, mpaka kumetukanwa raia wenyewe takataka. Mwisho imeletwa klipu ambayo inaonyesha ni jambo la matukivu na jambo la hatari, mtu kusema ikiwa kutazuia muguka basi kuna magari ya Waarabu Tutayapiga marufuku. Yameingilia wapi mambo ya mongokaa na Waarabu? Wapi na wapi? Huu ikiwa si ukabila ni nini? Na ikiwa si uchochezi ni nini? Ndiyo haya Mwenyezi Mungu anayosema, innama yuridu shaitanu an yuqia bainakum aladawata walbaghdha, shetani anataka kutia uadui na utukivu. Mombasa kwa heshimu Waarabu peke yake, anayemiliki gari Mombasa ni Mwarabu peke yake. Hayaridhishi maneno mengine. Na serikali ikiwa serikali inayotaka haki, watu kama hao kwa wachukulie hatua, kwa sababu wanakwenda makosa, wanaleta uchochezi. Haya ni maneno yako wazi na mtu azungumza bila ya kujali. Mwisho amwelekeza kiongozi wa taifa kumwambia ya kuwa bwana, wewe kulipotokea shida ya majani chai ulizungumza, mbona hujazungumza miraa? Zungumza miraa sasa, ututetee sisi twaonewa. Tuko wapi sisi? Ikiwa watu wanafanya hivi, wako tayari kutufanya lolote watumalize, na sisi tuwe tayari kufanya lolote kujikinga. Tuhakikishe tumedhibiti watoto wetu. Kisha wakasema, msiponunua Mombasa basi tutauza kwengine. Fabiha wani, nendeni. Sisi hatutaki tu ili tumalize. Ikiwa muna kwengine, nendeni, nendeni. Lakini hapa tumemalizika, ndiyo tukaona haina budi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tuliepuke. Percentage kubwa inapatikana hapa ya wandawazimu. Nenda Mewa uangalie, wakwambia ile percentage kubwa aliyopata kwa sababu ya ulevi ya wandawazimu. Utaikuta wagonjwa wengi wa wandawazimu wana 100% wanavyosema wao Mewa, wana 100% ya watu ambao wamelepuka. Nenda Port Reitz, nenda kwengineko. Port Reitz ikiwa sikukosea, labda wana 80% kwa ajili ya jambo kama hili. Sisi tuzubae tu, hakuna. Kwa hivyo tuamueni, tuunge mkono, tuseme MONGOKAA haistahiki. Ulivyosema ni sawa, kiongozi wetu, na sisi twaliunga mkono. Bila ya kumuunga mkono halitomalizika, na njia ni hizo. Nimewatajia watu aina kadhaa ambao ndio waweza msaidia kiongozi. Ikiwa Abubakar alisema faainuni, nisaidieni. Je, sisi hatuwezi kusaidia kuondoa munkar? Sisi hatuna majumba tuliokodisha? Ndio tuna watu haki ya Mungu wanao majumba waliokodisha, wameweka rules zao na sheria zao. Bwana, duka hili, mlango wa duka huu, wataka kuuza nini? Nataka ni duka, nataka kuuza vitu hivi, basi kitu fulani sitaki, ulevi sitaki uuzwe hapa. Na watu wako wanaendelea na maduka yao, hakuna shida. Kwani wewe Muislamu huwezi kuishi mpaka upate kodi ya ulevi? Weka sheria zako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku kwa njia ambayo yeye mwenyewe ajua. Usije kusema kwa yule bwana alikuwa pesa haichelewi, lakini hawa wengine maduka ya hivi hivi pesa yachelewa, afadhali yule. Wachana na wale waiona ni neema ya kuingilia, lakini ni hasara katika maisha yako. Tuungeni mkono, tukataeni pamoja, tuhakikisheni kuwa Mwenyezi Mungu ametuletea njia ya kujiokoa na kujikomboa. Uchafu kama huu ni mmoja yako mengi, lakini tumepata moja. Tulishikeni vizuri, tudumuni nalo ili tuepuke. Tusije kusema mbona ngine haijafanya, ile hatujapata nafasi na hatujapata uwezo, lakini lile ambalo tumepata uwezo tung'ang'ane nalo, tuhakikishe halitofanyika. Kama wao Gavana wao alitoka atokako kuja kutetea lile, na watu wake ndio waliomtuma. Na nyinyi ikiwa wenu ametoka wazi wazi kusema ni marufuku, na nyinyi simameni kifua mbele kwamba hatutaki. Basi ulivyosema ni sawa, ni marufuku, marufuku, ili Mwenyezi Mungu aturuzuku mazuri. Ndiyo yale katika khutba ya Ijumaa ya juzi, katika maudhui yetu tulisema nini? Wacha maasia upate badali mardhia. Lau tutaamua hili liondoke, basi Mwenyezi Mungu aweza kutuletea badali. Kitu cha muhimu, tusije tukaondoa mongokaa kisha hawa watafunaji mongokaa tukawakosea njia ya kuwaelekeza. Siku zote kuna mmoja katika wanachuoni alikuwa akisema, ukimuondoshea mtu kitu, wataka kumzuia asifanye kitu, mwekee kingine kile ambacho ni cha sawa. Kwa hivyo ni jukumu la hiyo kaunti na viongozi pia wawatafutie shughuli, wawatafutie kitu cha maana, kama ambavyo wamejaribu kuamua kutangaza matibabu bure kwa wote. Hebu mulotangaziwa matibabu bure, kimbieni huko mukapate matibabu, kisha pia mtoe na ombi lenu kwamba tunataka tufanyiwe hii vizuri ili tusonge mbele taifa letu. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nyoyo za kuunga mikono haki na atupe nyoyo za kupinga batil. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufanikiwa katika kila kheri. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuipata pepo yake. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.